Na hii leo ni siku ya falsafa duniani, moja kati ya siku ambazo zimejikita zaidi kutoa uelewa wa kina kuhusiana na masuala ya falsafa hususan wa jamii husika, na tutazungumza hapa kwa kina kuhusiana na changamoto, lakini uelewa wa falsafa na ni kwa vipi taifa letu linafuata falsafa za watangulizi na waasisi wa taifa hili. Naungana na Jackson Coy ambaye ni mhadhiri kutoka idara ya falsafa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Habari na karibu sana.
Asante sana.
Naam, pengine tuanze kwa kufahamu nini maana ya falsafa.
Okay, falsafa ina maana pana, lakini kwa kifupi ni mfumo wa maisha ambao unazingatia hekima. Sababu falsafa neno lenyewe kama jinsi lilivyo filosofia, tukiangalia mzizi wake ni maneno ya Kigiriki mawili ambayo ni philo and sophia. Philo kwa kumaanisha ni upendo au love, na sophia kwa kumaanisha wisdom ambayo ni hekima. Kwa hiyo falsafa ni upendo wa hekima. Sasa kwenye hekima hapo ndo kuna mambo mengi. Hekima kuna upendo, hekima kuna maadili, hekima kuna kutafakari kwa kina, hekima kuna kufata tunu za taifa na kadhalika. Kwa hiyo falsafa kwa kifupi ni upendo wa hekima, nikizungumzia kwa namna pana ambayo inaweza kaeleweka kirahisi.
Wapo wanafalsafa mbalimbali duniani wanaofahamika, lakini tukiangalia kwa hapa nchini kwa mwasisi wa taifa hili Nyerere, zipo falsafa nyingi ambazo alizieleza, zilijikita zaidi katika masuala gani?
Sawa. Sasa ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu leo ni siku ya falsafa duniani, kwa maana UN World Philosophy Day, ambayo kimsingi leo siku mwaka huu ina ujumbe au theme ambayo inasema Philosophical Reflection on Multicultural World. Kwa Kiswahili ambacho si rasmi tunaweza kusema tafakari ya falsafa katika dunia iliyojaa au dunia ya utamaduni mseto, dunia iliyokuwa imejaa tamaduni mseto. Sasa Nyerere katika falsafa yake kubwa ambayo nchi yetu inaifuata ya ujamaa na kujitegemea, naweza kusema leo inaendana sana na ujumbe wa siku hii ya falsafa, kwa sababu Nyerere katika swala zima la ujamaa alikuwa anaita au alikuwa anahamasisha watu pamoja na tofauti zao waweze kuishi pamoja na kwa upendo na kushirikiana. Ndio maana ya ujamaa. Kwa hiyo naweza kusema kuwa siku hii ya leo tunamwenzi sana Nyerere kwa sababu ya huu ujumbe, kwa sababu yeye hakuamini katika tofauti zetu za kimakabila, za dini, za wapi mlikotoka na kadhalika. Aliamini hivyo ni vitu ni kama tunaita attachments, ni vitu ambavyo havitengenezi ile tunaweza kusema essence ya mtu, ni kwamba hivyo vipo tu vinakuja, lakini mtu kama mtu na utu wake inabidi waweze kuishi pamoja, na mahitaji yangu na ya kwako yote ni sawa. So labda nikiendelea, kwa nini nasema ujamaa ni falsafa? Mimi katika falsafa tuna branches au matawi kama matawi makuu kama matano hivi, lakini nitazungumzia mawili ambayo naona yanajikita moja kwa moja kwenye falsafa hii ya Nyerere ya ujamaa na baadaye ya kujitegemea. Tawi kubwa hapa ni ethics au maadili. Nyerere katika maadili ndipo tunafundishwa kuishi kwa pamoja, ujamaa. Tunaweza kusema ethics of care. Umeona? Na tunapozungumzia maadili hatuzungumzii miiko. Hapa tunachanganyaga sana. Maadili ni mfumo wa kufikiri juu ya miiko iliyopo. Kwa mfano, tunatafakari jambo fulani kama linafaa kwa sasa, kama kwa wakati ule lilifaa na kwa sasa linafaa. Kwa hiyo maadili ni mfumo wa kufikiri, unaweza kusema reflection of morality au zile moral standards ambazo zipo au customs tunasema utamaduni. Sasa nchi yetu sasa hivi inazungumza sana kuhusu swala la maadili, sema maadili yameporomoka na nini, lakini kimsingi hawaingii ndani kifalsafa na kusema Maadili ni nini? Sasa hapo moja kwa moja narukia kwenye tawi jingine ambalo ni mantiki, kwa maana ya logic. Kitendo cha kutafakari na kuona hiki kinafaa, hiki sio validi, tunaweza kusema, au hiki sio akimeki, akitengenezi, akileti ujumbe ambao unaleta tafakari tunduizi. Ni kitendo kitatusaidia kuweza kujua maadili yetu hasa ni nini, maadili yetu hasa yanayofaa tuende nayo kwa wakati huu ni nini. So kuishi falsafa ya Nyerere maana yake si kufuata yale yote aliyosema kama msaafu, hapana, kuyatafakari. Kwa hiyo tunatafakari, tunasema Nyerere alisema hiki kwa wakati huu, je, bado kina tunaweza kusema relevant? Umeona? Lakini kwa kiasi kikubwa bado tunakiona falsafa za Nyerere bado zipo, tunazihitaji sana, hasa katika nchi yetu hii ambayo sasa hivi kunaanza kutokea mipasuko. Kwa mfano tunapozungumzia masuala ya rushwa, zamani tulikuwa tunazungumzia sana rushwa kwa pesa, ngono, mama kupendeleana kikabila na nini, lakini sasa hivi rushwa imebadilika, tunaanza kuifanya rushwa inakuwa tunaita connection. Na hii connection ndani yake imejificha nini? Imejificha mambo pia ukabila, interest, marafiki kwa interest. Umeona? Kwa hiyo Nyerere kama alivyopinga rushwa, ndio mpaka sasa hivi tunatakiwa tuweze kutafakari na kuona kuwa rushwa inapingana sana na falsafa za Nyerere, kwa sababu kwenye rushwa hakuna ujamaa tena.
Naam, Jackson, tuangalie moja kati ya nukuu alizowahi kusema Baba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tutaangalia hapa ili kuona zaidi kati ya mengi hayo ambayo ameyaeleza, nini ambacho tunapaswa kufuata. Na katika siku hii ya leo na kukumbushe, ni muhimu sana kufahamu zaidi kuhusiana na masuala haya ya falsafa. Na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, umoja hautatufanya kuwa tajiri, lakini unaweza kuiepusha Afrika na watu wa Afrika kutoheshimiwa na kudhalilishwa. Umoja hautatufanya kuwa tajiri, lakini unaweza kuiepusha Afrika na watu wa Afrika kutoheshimiwa na kudhalilishwa. Kwa tafsiri ya hili ambalo limeelezwa, Jackson.
Narudi pale pale kwenye swala la ujamaa, kwa sababu ujamaa ndio umoja, kuishi kwa pamoja, kupendana na kushirikiana. Na hiyo ilikuwa ni vision ya Nyerere.
Naam, Jackson. Ni Jackson Coy ambaye ni mhadhiri kutoka idara ya falsafa chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikizungumza naye kuhusiana na siku hii ya falsafa, na kimsingi tunagusia kuhusiana na misingi ya falsafa za hapa nchini Tanzania. Moja kati ya wanafalsafa mashuhuri kutoka hapa nchini akiwa ni Mwalimu Nyerere.
Kabisa kabisa, nilikuwa nafuatilia mjadala hapo. Kimsingi kuna umuhimu pia wa jamii kuwa na falsafa yake.
Na pengine tujaribu tena Jackson, kama unatupata. Naam, wakati tunamsubiri Jackson, kama ambavyo umeeleza ni muhimu kwa jamii kwa sababu kuna zipo jamii ambazo zimejitanabaisha na ziko wazi, lakini zipo jamii ambayo bado tunaona kama kuna mchanganyiko wa falsafa mbili ndani ya jamii moja husika.
Kabisa, na swali ambalo pengine tungemuuliza kwamba je, Tanzania tunaishi falsafa yetu? Na kama hatuishi falsafa yetu ni kwa nini hatufanyi hivyo? Labda pengine ni jambo la msingi kusikia kutoka kwa mtaalamu, lakini hapo naona alikuwa anazungumzia kuhusu falsafa ya ujamaa ambayo ni umoja, kupendana na kukaa pamoja.
Jackson, bila shaka uko mambo yako vizuri sasa?
Yani, nilikuwa natumia mtandao hapa, naona umeme umekatika na mtandao umekwenda, kwa hiyo
Naam, karibu uendelee.
Labda niende haraka kwa sababu pia connection is not stable. Kwa hiyo nilikuwa nazungumzia vision ya Nyerere ilikuwa inataka ujamaa angalau uwe applicable au tuseme uweze kutumika kama falsafa ya Afrika nzima. Ndio maana baadaye tumekuja na mambo kama Ubuntu. Hiyo yote ni kuishi kwa utu na kwa pamoja. Alivyosema kuwa haiwezi kutufanya kuwa matajiri kwa sababu utajiri ambao tulikuwa tunauhitaji zaidi, utajiri ambao tunauhitaji zaidi ni utajiri ule wa nafsi. Tupo pamoja bila shaka.
Naam, tupo pamoja, tunakupata.
Yeah. Utajiri wa upendo, utajiri wa kuishi pamoja, Na kwa sababu hiyo tutaheshimiana na kuona kuwa binadamu wote ni sawa, na hicho ndicho cha msingi. Na baada ya hapo ndio mambo mengine yangefuata, masuala ya mafanikio katika uchumi na
Na Jackson, lakini tumeshuhudia mchanganyiko wa jamii mbalimbali, na katika ushindani huo hatuoni kile ambacho kinaelezwa kuleta umoja, na wakati mwingine pia tunaona kama tunaondoka katika ujamaa.
Yes.
Nadhani kama taifa kuna umuhimu kiasi gani kuwa na falsafa ambayo inafahamika na inafuatwa?
Ya, ni kweli kwa sababu unajua kuna falsafa nadharia na kuishi falsafa. Naposema falsafa ni mfumo wa maisha, kuna wale kuishi falsafa, kuna wanafalsafa wakubwa ambao hawakusoma falsafa lakini waliishi falsafa. Kinachotakiwa ni ile dhamira ya dhati ya kuweza kuishi mafundisho ya hasa waasisi wetu ambao kimsingi yalikuwa yana ukweli ndani yake. Vinginevyo ni sawa tu na tuseme maandiko yapo, lakini bado dhambi zipo. Kwa hiyo falsafa ni ile dhamira ya dhati ya kuweza kutembea katika maneno ambayo tunayasema.
Unadhani Ndio, Ndio.
Na hicho ni yes, karibu.
Naam, nilikuwa nataka kufahamu unadhani nini ambacho kinasababisha kuwa na changamoto katika jamii hizi zinazofanya jamii husika zisifuate falsafa ya taifa hii?
Tunapotoa nafasi kuwa ubinafsi utawale, kwa sababu katika falsafa tunajifunza kuwa binadamu kwa asilia ni binafsi. Human being by nature is egoistic. Kuwa sasa pale ambapo tunashindwa kutawala ule ubinafsi wetu, ndio mambo mengine yanafuata. Kwa mfano, sasa tufanyeje? Na iliona hili jukumu linaanzia katika malezi yetu kuanzia nyumbani. Nakumbuka Rais Samia kuna wakati aliweza kusema, unaona mambo yanavyoendelea na unajua, unatambua kabisa huyu mtu hakufunzwa kwao, yani malezi aliyopata sio. Na ni kweli kwenye level ya uongozi, kwenye level binafsi, sehemu mbalimbali watu wanafanya vitu vya ajabu, inafanya tutafakari, reflection ya mtu malezi aliyopata. Sasa mimi nataka nije na pendekezo ambalo nafikiri ni muhimu kuliweka hapa, kuwa sasa hivi hatuna budi kufanya kitu tunachoita malezi shirikishi. Ni kwamba naweza kusema familia ya kwako haipo salama kama ya kwangu haipo salama, watoto wako hawako salama kama wa kwangu hawako salama. Ukishaamua kuwa mzazi, jue unatakiwa ufanye kitu tunachoita labda ni sadaka, tuseme ni usacrifice mambo fulani kwa ajili ya malezi ya watoto, sio kwa sababu tu ya watoto wako, lakini for the future generation, kwa sababu naamini kuwa kizazi cha kijacho tunakitengeneza sasa hivi. Kuna sehemu fulani tumekosea, labda tukubali au tunakosea, kwa sababu wazazi wa sasa hivi nafikiri tunashindwa kutambua kuwa tuna jukumu kubwa sana la kuwalea watoto na kuwafundisha vitu ambavyo vinafaa katika maisha, hasa tunapozungumzia swala la ujamaa kwa kina zaidi, na kuwakumbusha kuwa Mwalimu Nyerere kama baba yetu wa taifa alikuwa ana maono ya sasa, ya wakati ule na ya kizazi kijacho.
Nakushukuru sana Jackson, asante sana. Pengine utupe mambo mawili ya kuzingatia tunapomalizia.
Ya, ninataka kusema tunaishi kwa kutegemeana, ndio maana self reliance, socialism and self reliance, ujamaa na kujitegemea. Kujitegemea, Nyerere alikuwa hamaanishi kuacha kutegemeana, yani tujitegemee, tujifunge sisi wenyewe. Hapana, tuweze endelee kutegemeana kwa maana na nchi nyingine, tuchukue vitu vizuri vya nchi nyingine, tuvitafakari sasa kwa mantiki, kuona kama vinafaa katika mitazamo yetu ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii, tuweze kuviadapt, lakini vile vingine ambavyo tunaviona vifai tuachane navyo. Na zaidi sana tuangalie vitu ambavyo vinakuja sasa hivi. Sasa hivi kuna concept inakuja, decolonization tunaita, kuondoa ule ukoloni. Angalia tusiingie kwenye mtego ambao katika hiyo process ya decolonization Tuweze kujikuta tunachukia vitu vyote vya nje, kwa maana vya West vyote vio vibaya. Hapana, kuna vitu vizuri ambavyo vinaturahisishia mambo yetu, kwa mfano teknolojia ambayo tunaitumia sasa hivi.
Asante sana Jackson Coy, na kushukuru na kutakia majukumu mema.
Asante sana, nashukuru.
Azam TV, burudani kwa wote.